Ninayezungumza nawe naitwa Kubega Dominiko kutoka Dominiko TV. Nakuja kwenu mchana wa leo, Watanzania wenzangu na watazamaji wa Dominiko TV, kutoa shukrani zetu tatu. Shukrani ya kwanza ni shukrani ya kuendelea kuwa nasi na kufikia subscriber 93. Shukrani ya pili ni kwa ajili ya kuendelea kuwa nasi kwa kutizama na kufikia viewers 6,027. Shukrani kubwa ya tatu ni kwa sababu kwa kutunga kwenu mkono, kuview na kusubscribe, tumepata kibali cha kwenda live stream, matangazo ya moja kwa moja. Mungu awabariki sana kwa upendo huo na kutuunga mkono kwa nguvu zote. Hebu jaribu kufikiri, nisiposhukuru kwa hayo nifanye nini? Nisipofanya hivyo itaitwa shukrani ya punda ni mateke. Hatutaki kutoa shukrani za punda punda, tunatoa shukrani zinazostahili. Muungwana anashukuru. Baada ya kusema hayo, niseme tu nimejaa furaha sana. Moyo wangu umegubikwa furaha na faraja nzito sana, kwa sababu wakati tunaanza Dominiko TV tulikuwa subscriber moja na viewer moja. Hebu tazama, kutoka moja hadi 6,000 ni ngapi? Nilipotizama ile namba nikawa nauona mlima mkubwa kabla ya kuona bonde. Nikawaza sana na upanda vipi, lakini tukasema tushirikishe linki, tutowetoe video, mkitutizama, mkipendezwa nasi mtufuatilie. Na kwa namna ya pekee, kwa sababu mna moyo wa upendo, mnajali na kusikiliza, Mungu akawajalia kuweza kuwa pamoja na sisi. Na baada ya kuwa na sisi, mwisho wa siku mlitufuata. Katika kutufuatilia kwenu, mmefanya familia imekuwa. Hatuna chochote cha kuwapatia kwamba tuwashukuru kwa uzito sana, isipokuwa maneno haya yawe yenye baraka na heri kuwafikia katika familia zenu na shughuli mnazofanya kila siku. Binafsi na wenye mapenzi mema wenzangu, tutazidi kuwashukuru na kuwaombea familia zenu zijawe na amani, uvumilivu, zitawaliwe na baraka ya Mwenyezi Mungu. Tunachowaahidi ni kuwapa vile mnavyostahili. Mnastahili vitu vingi vikubwa sana. Hamuishii katika haya mnayoyaona madogo tu haya. Safari yetu sasa inachanja mbuga. Naamini kwa ushirikiano mkubwa mtakaoendelea kutoa, tutakuja kufanya jambo, kuna mlipuko unakuja. Mungu tu azidi kuwatunza, awalinde na kuwapa amani inayostahili kwenu, kwa sababu sisi si watoaji wa baraka, bali tunaziomba Mungu awafikishie, awashibishe kadiri mnavyotaka. Ndugu zangu, sina jambo zaidi ya hayo. Niwashukuru sana, niwashukuru sana. Nawatakia Jumamosi kuu njema na niwatakie maandalizi mema ya Pasaka hapo kesho kuelekea ufufuko wa Bwana Yesu Kristo. Asanteni. Kubega Dominiko, Dominiko TV. Mbarikiwe sana.